Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Alhamisi hii ya juma la kwanza la Majilio. Tunasoma maneno yafuatayo kutoka somo la kwanza ya siku hii kutoka Nabii Isaya sura 26 aya ya 4. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Mungu ni mwamba wa milele. Masomo yote mawili katika siku hii yanasisitiza juu ya kumfanya Bwana Mungu kuwa mwamba wa maisha yetu. Katika somo la kwanza kutoka Nabii Isaya sura 26 aya ya kwanza hadi ya 26 hadi ya 6, Nabii Isaya anataja wazi akisema kwamba Mungu ni mwamba wetu maishani, hivyo tuweke matumaini yetu kwake. Nayo Injili ya Mathayo kutoka sura ya 7 aya 21, 24 hadi 27 anasisitiza kuweka msingi wa maisha yetu katika neno la Mungu. Kristo anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 24. Pamoja na hilo, Kristo anatusisitiza kuweka imani yetu katika matendo, yaani kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwani si kila aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo sura ya 7 aya 21. Kristo anatudai kuyatekeleza yale tunayoyasikia. Neno la Mungu halina budi kuwekwa katika uhalisia wa maisha. Anayelisikia neno la Mungu na kulitekeleza ni sawa na mtu aliyejenga na kusimamisha maisha yake kwa Mungu aliye mwamba halisi. Mtu huyo hatatikiswa na mawimbi na dhoruba za maishani, kwani Mwenyezi Mungu ni mwamba, kama tusomavyo kutoka Zaburi ya 18 aya ile ya 2. Tunajiandaa kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye awe kwetu msingi na mwamba utakaoimarisha maisha yetu yasiumbishwe na dhoruba za dunia, kwani Kristo akiwa mwamba wetu hakuna lolote litakalotuyumbisha. Tufuate ushauri wa mzaburi asemaye, ni afadhali kukimbilia usalama kwa Mwenyezi Mungu kuliko kumtumainia Mungu. Zaburi ya 118 aya ile ya 8. Tukiwa na hayo, tumwombe Mungu basi neema ya kudumu daima kumtumainia yeye. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote.